Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu ndugu yangu popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asubuhi nyingine, ninaamini inawezekana uko njiani kuelekea kazini, inawezekana ndio unatoka mazoezini, umepiga tracksuit yako vizuri, unaenda mazoezini. Lakini mbele yako ni kipindi kizuri cha Tunu za Maisha kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Anthony Kitua. Lakini nyuma ya kamera yuko mtoto kutoka Ntwala, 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 Ntwala. Haleluya! Lakini ni Ntwala aliyeokoka, anaitwa Bahati Mkulia, anajiita mwenyewe eti na Soni. Sasa sijui ni Sani ama Soni, mimi sijui, lakini ndivyo ilivyo. Mtoto mchangamfu, mtoto ambaye anampenda Mungu na Mungu wa mbinguni amembariki sana. Basi pamoja naye tunakusalimu kwa jina la Yesu. Kabla ya kuanza kipindi chetu cha leo, naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa nafasi nzuri ya leo. Asante kwa kunibariki na asante kwa kumbariki mtumishi wa Mungu ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika kipindi hiki. Ninaamini Bwana Yesu, baraka hizo zitatupa kuelewa na kukujua wewe zaidi katika jina la Yesu, amen. Basi tunaendelea na hadithi yetu nzuri na mafafanuzi mazuri. Haleluya. Hadithi ambayo tumeanza nayo mwanzo siku ile ya juzi ni ile hadithi ya bahari na yale matukio manne, kwamba mmoja aliitazama bahari kama mwizi, mwingine aliitazama bahari kama mchoyo, mwingine akaitazama muuaji, na mwingine akaitazama kama chanzo cha baraka. Mimi sijui wewe bahari unaifananisha na nini, lakini tukasema bahari ni sawasawa na ulimwengu. Ulimwengu kila mmoja ana utafsiri kwa namna yake na kwa jinsi yake. Haleluya. Lakini fuatana na mimi sasa tunapoendelea na kuichambua ile hadithi nzuri ambayo nilikuletea siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoitazama bahari inatufundisha kuhusu uvumilivu na uwezo wa kujirekebisha. Tunapoitazama bahari tunajikumbusha ama inatufundisha kuwa na uvumilivu na kutujengea uwezo wa kujirekebisha. Unapokosea sio chanzo cha kukaa hapo ulipokosea. Unachotakiwa unyanyuke. Nilisema jana, Ayubu anasema hivi, mwenye haki anaanguka mara saba akanyanyuka tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapoitazama bahari, yale mawimbi yanaweza kuleta uharibifu. Mawimbi huwa yanaweza kuleta uharibifu, lakini mawimbi huwa yanaleta baraka. Mtoto mawimbi yalichukua kiatu chake, lakini mzee mawimbi yalikuwa sababu ya kupata chanzo cha utajiri na lulu nzuri. Mawimbi yalileta madhara kwa mama, mume wake akafa, lakini mawimbi kwa wengine ni chanzo cha furaha. Mawimbi kwa mvuvi yalipeleka samaki mbali huko chini kabisa. Kunapokuwa na mawimbi baharini, kwa utaratibu kiasili, samaki wanaenda katika kina kirefu. Haleluya. Kwa sababu hata wao wakiwa katika kina cha juu, yale mawimbi yanaweza yakaleta uharibifu. Ndivyo mtazamo ulivyo. Wakati magonjwa kama vile COVID yalipoivamia dunia, lakini wengine ndio ikawa chanzo cha kupata utajiri, kuwa utajiri namba moja ulimwenguni. Kwa hiyo lazima utazame ulimwengu katika namna sahihi. Kama leo dunia imekuwa mateso kwako, lakini sikiliza wengine, dunia imewapa nini, upate kujirekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mawimbi yanaweza yakaleta uharibifu, lakini mawimbi yanaweza yakaleta baraka. Hali ya maisha huko duniani, kwa wengine siku inaweza ikawa mbaya, lakini kwa wengine siku inaweza kuwa mbaya. Tukio moja, haleluya, unaweza kujikuta mnalia kwa sababu mtu amekufa, lakini mwingine wakati nyinyi mnalia anajua hapa pana fursa, anakuja na maji, anajua mtalia, lakini kuna wakati utataka kufuta machozi, ukilia maji mengi yanatoka, utataka kunywa maji. Kwa hiyo analia lakini ana maji pembeni, kwake yeye ni fursa. Ndio maana kuna mithali inasema kufa kufaana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufa kufaana. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kujifundisha pia kuwa tuwe na akili inayobadilika. Usikubali kuwa na akili isiyobadilika. Badilisha mtazamo na akili yako. Haleluya. Uwe tayari kuacha yanayokuzuia kusonga mbele. Uwe tayari kuacha yanayokuzuia kusonga mbele. Unajua katika maisha tusikazanie sana yale yaliyoandikwa kwenye mchanga. Haleluya.
Ujue kabisa tunaweza tukayafuta kama vile bahari ilifuta yote. Mama aliandika bahari ni muuaji, kijana aliandika bahari ni mwizi, mvuvi aliandika bahari ni mchoyo, mzee aliandika bahari ni chanzo cha nini, cha utajiri. Lakini mawimbi yalipokuja yalifuta, na kesho yake kukawa kuna shwari kuu. Kwa hiyo usibaki na mtazamo wa jana. Jitahidi siku zote kuishi kwa kubadilika, ukitumia hekima, ukitembea kwa huruma na ujasiri wa kuanza upya inapobidi. Kusudia kuanza upya kama kadri unavyoona mambo hayakukaa vizuri, na kama umefanikiwa, kusudia kuongeza bidii na jitihada. Haleluya! Kusudia kuongeza bidii na jitihada zaidi ili ufanikiwe zaidi. Mungu anasema tunakuwa imani hata imani, utukufu hata utukufu. Tunahitaji kwenda katika utukufu mwingine, katika imani nyingine, katika kila jambo. Tusibaki na kile kilichokuwa jana, kwa maana kinaweza kufutwa. Hebu na mimi nakutia moyo ndugu yangu, hebu futa yote ambayo yalikuumiza, futa yote yaliyokufurahisha, futa yote yaliyokuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kisa kimoja. Mfalme mmoja alikuwa anataka kufanya sherehe ya kuzaliwa kwake. Huyu mfalme akawaita watu waliokuwa wanajua wana taaluma na ujuzi mbalimbali. Kila mmoja kwa fani yake akatoa tangazo. Alipotoa tangazo akasema, ninaomba mnitengenezee kila mmoja kwa ujuzi wake, kwamba ni kitu gani atakachonitengenezea mimi ambacho nikiwa na furaha kitanikumbusha huzuni, nikiwa na huzuni kitanipa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kila mmoja alijitahidi, na akasema mtu ambaye atashindwa kutengeneza siku ile ya karamu, nitakapowaita mje muonyeshe taaluma zenu, kama mtashindwa itabidi shingo zenu ziwe halali yangu. Kwa hiyo kila mmoja aliyealikwa kwa kazi hiyo alifanya kwa kuwaza na kwa kufikiri, lakini alikuwa na wasiwasi ya kushindwa kutengeneza kwamba angelikufa. Kulikuwa kuna mtoto mmoja alikuwa ni mtaalamu sana na mbunifu wa mambo ya kutengeneza ama kama usonara hivi. Kwa hiyo kila mmoja, wengine walitengeneza kitanda, wengine walitengeneza kaburi, wengine walitengeneza jeneza na kadhalika. Kwa hiyo mfalme akakaa kwenye kiti, alialika wageni kutoka kona mbalimbali. Walipokuwa wamefika pale, ikafika sasa kipindi cha kuitwa, likatangazwa tangazo lile. Yule MC mshereheshaji wa siku ile akasema, sasa mfalme anataka akiwa na huzuni acheke, akiwa na furaha hawe na huzuni. Kwa hiyo wale ambao walialikwa walete vile vitu. Kwa hiyo watu wakajipanga, wamebeba vitu vyao. Lakini kijana mmoja, yeye kwanza alikuwa rafiki wa mtoto yule, wa mtoto wa mfalme. Basi yule mtoto akawa analia, lakini rafiki yake akamwambia, usilie, wewe buni aina nzuri sana ya pete, alafu nitakwambia cha kufanya. Kwa hiyo watu wakapeleka pale, lakini wengine walipeleka majeneza, wala alikumletea furaha mfalme. Wengine walipeleka suti na majoho mazuri, wengine waliandika maneno ya kusifia. Kwa hiyo mfalme akatazama, lakini hakufurahi. Yule mtoto alikuwa amechukua zawadi yake, iko kwenye jani la mgomba. Kwa huzuni na kwa unyonge kabisa, anatembea taratibu. Ilipokuwa yeye alikuwa wa mwisho kabisa. Kwa hiyo watu wote wamepita, lakini sasa maaskari wanaanza kunoa mapanga yao, kwa kuwa hakuna kilichosababisha mfalme afurahi wakati akiwa na huzuni, na hakuna kilichosababisha akiwa na huzuni awe na furaha. Kwa hiyo yule mtoto alipofika, kile kitu chake kwanza walitaka kukidharau, lakini wasimamizi waliokuwa pamoja na mfalme wakamwambia, sikiliza mfalme, kwa sababu ulitoa ili agizo, hebu chukua hicho kilicho kwenye mkono wa mtoto huyo ukitazame na chenyewe. Alipotazama akakuta ni pete nzuri iliyotengenezwa vizuri sana, imetengenezwa vizuri. Alipotazama ilikuwa imenakishiwa kwa madini ya vito vizuri, lakini katika yote kulikuwa kuna maandishi ambayo yameandikwa. Ukiyatazama sana kama yanafifia, ukipoteza concentration yanaanza kuonekana tena. Yale maandishi yalikuwa yameandikwa maneno mafupi sana, hili nalo litapita. Kwa hiyo mfalme alipofikiria vizuri akasema, hivi leo nina furaha na nimealika watu, kumbe itafika mahali hii furaha itapita, watu kila mmoja atakwenda kwao, na siku nyingine watakaa wakilia kwa ajili ya kifo changu.
Akapata huzuni. Alipokuwa na huzuni, akakumbuka tena hili nalo litapita. Akagunduka kwamba kumbe kesho tutaenda kupambana huko na tutateka nyara mataifa mengine watakuwa chini yetu. Akafurahi. Ndivyo ilivyo bahari. Bahari inaweza ikaenda ukaona kwa mtazamo wa kushindwa, mabaya na magumu, lakini bahari ikirudi inafuta yote. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hili nalo litapita, hili nalo litapita. Hakuna ambalo limekusudiwa kukaa na wewe milele. Katika mazingira yoyote ulio nayo, kumbuka hilo unalolipitia litapita, ikiwa ni mvumilivu, ikiwa una moyo wa kuthubutu kukubali kuanza upya, kufuta yaliyopita, uanze upya. Mungu atakubariki sana, utashangaa ukijua tu jambo hili, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo anasisitiza, anasema maneno haya katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila kitu kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya! Katika kuyafanya hayo na kwa kutumia ufahamu na akili ya neno la Mungu na hekima ndani yako, kila kitu kinawezekana kuwa kipya. Hebu kama bahari, mawimbi yalikuwa baraka wakati yalipokuja kufuta yaliyopita, lakini mawimbi yalikuwa laana yalipochukua kile ulichokipenda. Hebu kubali kuanza mpya, mtumishi wa Mungu. Anza upya, anza upya, anza. Sio wakati umekataliwa na mwanamme ubaki unalia. Sikiliza, wewe hukuzaliwa kwa mwanamme huyo. Haleluya! Amini ya kwamba huyo atapita, Mungu atamnyanyua mwingine, ikiwa utakaa magotini na kumwomba. Nafasi ulionayo endelea kuiimarisha. Inawezekana Mungu akakunyanyua kwa nafasi nyingine, ama ukashushwa kama hautakuwa makini. Ubarikiwe na Mungu abadilishe mtazamo wako, uone kama bahari ina uwezo wa kuruhusu watu waandike na mtazamo wao uwe hivyo ilivyo, lakini baadaye yakafutwa, na Mungu akubariki. Haleluya.